Haleluya, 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 mwanafamilia ya Ukombozi, Mungu akubariki. Nichukue nafasi kabisa kwanza ni mbariki Mungu ambaye ametupa tena neema na tumeona mkono wake asubuhi ya leo, tumeona ushindi, tumeona kuinuliwa, tumeinuka tena. Sifa na utukufu tunarudisha kwenye kiti cha enzi cha Kristo. Nichukue nafasi kabisa moja kwa moja kwanza nimshukuru Roho Mtakatifu. Baba, ninakushukuru, asante kwa upendo, asante kwa fadhili zako, asante kwa neema. Tumeona baraka zako, tumeona nguvu zako, tumeona uweza wako, tumeona nguvu zako, tumeona utukufu wako wa ajabu. Sifa na utukufu tunarudisha kwenye kiti chako cha enzi. Asante Roho Mtakatifu kwa kutupenda na kwa kututhamini, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, amen. Mpenzi msikilizaji wangu, mwanafamilia ya maombi ya Ukombozi, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia maombi haya. Chukua linki hii ya copy na share kwa magrupu mbalimbali. Amtumie rafiki yako na jamaa yako, itakuwa ni baraka nyingi sana. Kumbuka anapofurahia ukuu wa Mungu, utakuwa tayari na umehubiri Injili na utakuwa pia tumewafikia watu wengi sana kupata maombi ya asubuhi. Nichukue nafasi kabisa moja kwa moja pale mahali pale ulipo, na mkono wa Yesu Kristo uendelee kutuhudumia sana. Nichukue nafasi hii kwa kukuomba asubuhi ya leo. Jambo la muhimu sana unapoanza maombi, weka msisitizo kwenye utoaji wa sadaka. Kwa sababu bila sadaka utaomba lakini hautapata matokeo yale yaliyokusudiwa. Nguvu ya sadaka inaenda kulazimisha matokeo ya kila ambacho unatamani Mungu akifanye. Kwa hiyo weka utaratibu, kila asubuhi panda sadaka yako na itakuwa ni baraka kubwa sana kwa Bwana. Asubuhi ya leo tunayo maombi makubwa ambayo tunasema Bwana, nitakula taabu ya mikono yangu. Kati ya mambo mengi ambayo tumekutana nayo leo ni kutokula taabu ya mikono. Maana yake mikono inafanya kazi lakini matokeo yake hauyaoni au yali, wanakula watu wengine. Na kunayo maombi makubwa sana ya ukombozi wa mikono, na Mungu atakutupa nafasi, tutakuwa na maombi hayo. Naamini kabisa Bwana Yesu ataenda kutusaidia kwa namna ambavyo tunaendelea, tutakuwa tuna maombi. Mikono imekuwa na vita vizito sana, na ndio maana watu wengi hawapati faida na hawaoni matokeo ya mikono yao, kwa sababu ufalme wa giza mara nyingi unapambana na mikono, na ukipambana na mikono maana yake unaleta mashambulizi, kwa sababu mikono ndio inayoingiza, mikono ndio inayopokea, na mikono pia ndio inayotoa. Kwa hiyo unaweza kushangaa unafanya kazi kubwa lakini hauli taabu ya mikono yako. Unapambana sana, unatumia nguvu kubwa lakini matokeo huyaoni. Kila mwaka ukisema nitaanzisha project hii, na hiyo project haisimami na hiyo project haiendi. Unafanya vitu vingi, unafanya biashara nyingi, lakini biashara nyingi unazofanya hazina matokeo. Sasa ukianza kuona unafanya kazi hazina matokeo na unafanya biashara nyingi lakini hazina matokeo, ujue shida haiko mahali kokote, iko kwenye mikono yako. Na ndio maana Paulo ndio maana Daudi anaingia kwenye maombi makubwa ya kushughulika na mikono ili aweze kula ile taabu ya mikono yake. Na hapa ukisoma maandiko vizuri sana kwenye ile Zaburi ya 128 na utagundua kitu kizito sana. Zaburi ya 128 na kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema hivi: heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Anasema taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Umenielewa? Anasema mkeo atakuwa kama mzabibu zao sana nyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, utabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki kutoka Sayuni, auone uweli wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli. Pointi yangu ya msingi iko taabu, mstari wa pili 128 anasema taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Sasa anapozungumza taabu ya mikono, hapo ndipo penye pointi ya msingi sana. Watu wengi awali taabu ya mikono yao. Mikono yako inafanya kazi lakini haina matokeo. Na hapa ndio nataka nikwambie kwa nini mikono haina matokeo. Tusogee kidogo kwenye kitabu kile cha Ayubu. Ayubu sura ile ya kwanza na mstari ule wa 11. Nataka usome vizuri Ayubu 1 mstari wa 11. Biblia inaeleza ya kwamba, Biblia inasema ya kwanza, nianzie ule mstari wa 10 labda tupate picha nzuri. Anasema, wewe huku nizingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Mstari wa 11 anasema, lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote ulio nayo yamo, anasema nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Biblia inasema mstari wa 13 anasema, ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Anasema mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe waliokuwa wakilima na punda waliokuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wameuawa hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Sasa tunaanza kuona mikono ya Ayubu ambavyo iliguswa. Shetani anaenda kwenye kiti cha enzi cha Mungu, anaambia huyu umembariki sana na kazi ya mikono yake umeibariki. Sasa naomba niguse mikono yake kwanza, niiharibu. Mungu akamwambia nenda ukamguse, lakini usiguse afya yake, usiguse mwili wake. Tunaona shetani na kwa mkono wake anaenda kugusa mali za Ayubu. Ayubu watoto wote wakafa. Ayubu kazi zake zote zikaharibika. Ayubu mifugo, kumbuka Biblia inasema Ayubu alikuwa ni tajiri mkubwa sana upande wa mashariki. Kila kitu cha Ayubu kikafa. Kwa hiyo unaweza kuona mikono ya Ayubu sasa ambayo ilikuwa imebeba neema, imebeba utukufu, imebeba utajiri mkubwa, imebeba neema kubwa, kila kitu cha Ayubu kikafa. Ni kwa sababu ya mkono wa shetani kugusa mkono wa Ayubu. Kwa hiyo unapomuona Daudi anaomba maombi kwamba naomba ni ile taabu ya mikono yangu, ana maana kubwa. Kuna watu wengi ambao mnanisikia sasa, hujawahi kula taabu ya mikono yako. Unataabika sana lakini matokeo hamna. Unajitahidi sana, unafanya biashara, unapambana, lakini mwisho wa siku taabu ya mikono yako hiyo hawili. Unajitahidi, unatumia nguvu zote, unakesha usiku na mchana kwa ajili ya kazi, lakini hiyo taabu ya mikono yako hawili. Unahangaika sana, unawekeza huku, unawekeza huku, unawekeza huku, lakini ile taabu ya mikono yako hawili. Unaanzisha duka hili, unaweka duka lingine, unaanzisha biashara hii, unaenda biashara nyingine, lakini taabu ya mikono hawili. Na hii ni changamoto kubwa sana ambayo tunakutana nayo leo, kwa sababu shetani amegusa mikono ya watu. Amegusa mikono ya watu, amegusa hatima za watu. Kwa hiyo mikono ya watu imekuwa na taabu ile awali kabisa. Unashangaa unatumia nguvu kubwa lakini matokeo kidogo.
Unasema mwaka huu nitafanya project fulani, hiyo project haifiki. Unaanza kujiuliza, jamani, project yangu kwa nini nakwama? Kwa nini sifiki kwenye hatima? Ni ufiki kwa sababu tayari kuna watu leo walikuwa na biashara nyingi wamefilisika kabisa, amefilisika mpaka sasa hivi hana kitu. Umekuwa na duka limeisha, ulikuwa na mali imeisha, ila taabu ya mikono yako umeshindwa kuila. Glory to Jesus. Wengine wameishia tu kwenye madeni makubwa, madeni ambayo hayalipiki. Imefika mahali mwenyewe umestaki na madeni, unakopa mkopo huu unaweka hapa wa milioni 100 unazama, unakopa mkopo wa milioni 200 unazama, unakopa mkopo wa milioni 500 unazama. Sasa just imagine taabu ya mikono yako hili, lazima kuanza kushughulika na mkono wa adui uliokugusa, kwa sababu kisha ushughulikia ule utashangaa ndio unaanza kupiga hatua. Jaribu kuangalia ni mikopo mingapi umekopa, lakini hamna kitu. Haleluya. Umeishia tu kufanya vitu vya kawaida. Taabu ya mikono yako hili. Haleluya. Taabu ya mikono inaendelea, inaenda mpaka kwenye uzao. Una watoto lakini hawakusaidii. Taabu ya mikono yako uliyohangaikia haina matokeo. Kwa hiyo lazima ufike mahali ufanye maombi makubwa ya Mungu kwamba naomba ni ile taabu ya mikono yangu. Imefika mahali, imefika mwisho, imefika mahali umekata tamaa, lakini ifike mahali sasa mwambie Mungu, kuanzia leo nataka ni ile taabu ya mikono yangu. Na mimi asubuhi ya leo nataka tuombe kila mkono wa adui ambao umegusa maisha yako leo, huo mkono nataka ni uvunje kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema mwanadamu, nimeuvunja mkono wa Farao. Kumbe kuna mkono wa Farao lazima uvunjwe. Na mimi natamka kwa jina la Yesu, kila mkono uliokugusa ili maisha yako yaharibike, ili ndoto zako ziharibike, ili usifanikiwe, ili usipate kazi, ili upate hasara, huo mkono ninauvunja kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuomba, mwambie Bwana Yesu, kila nguvu iliyoshika mikono yangu, anza kuiombea hiyo mikono, kila nguvu iliyoshika mikono yangu, kila uganga, uchawi na ushirikina yoyote aliwahi kushika mikono yangu, kiganga, kichawi, kishirikina, akaiba fedha zangu, akaiba kazi za mikono yangu, akanisababishia madeni, akanisababishia taabu, ninavunja kwa damu ya mwana kondoo. Rikandorobobo shika baba seterekere shika. I speak in the name of Jesus. I rebuke whatever spirit which has been planted into your hand. In the mighty name of Jesus, I rebuke it in the name of Jesus Christ. Ninavunja hiyo nguvu. Every witchcraft hand have been touched you. From today, I command it in the name of Jesus Christ. Ninaivunja, vunja, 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 vunja hiyo mikono ya wachawi, hiyo mikono ya waganga, hii mikono ya washirikina, hii mikono iliyogusa maisha yako. Rashika baba baba, ninavunja hiyo mikono kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja hiyo mikono kwa damu ya mwana kondoo. Paramando roko riabashika rekeyende raba baba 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 baba. I speak in the name of Jesus. Ninavunja hiyo mikono ya adui. Ninavunja huo mtandao wa adui. Ninavunja huo uchawi na uganga na ushirikina. Ninavunja hiyo mizimu. I speak in the name of Jesus. Rika baba baba sinta roko rika reketere roshinda rika ronda robo shika raba baba. Kila mkono uliogusa leo nauvunja. Kila mkono uliogusa maisha yako leo nauvunja. Kila mkono uliogusa nyumba yako leo nauvunja. Kila mkono uliogusa hatima yako leo nauvunja. Kila mkono uliogusa hatima yako leo ninauvunja kwa damu ya Yesu Kristo. Shika baba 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 baba. Rikantarando roko raba shika reke reshintaro shika randa raba sindo roko riamasika. Ninavunja huo mkono wa adui uliogusa hatima yako, uliogusa ndoto zako, uliogusa nyumba yako, uliogusa mikono yako ili wewe usifanikiwe. Ninauvunja leo kwa damu ya mwana kondoo. Karamasika baba. Anza kutamka, mwambie Bwana Yesu, taabu ya mikono yangu nitaila.
Chochote nitakachozalisha nitakila, chochote nitakachokipata nitakula, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ifanye mikono yangu ianze kufanikiwa asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, fanya mikono yangu chochote nitakachokishika kilete faida, kilete matokeo, kilete maongezeko, project iongezeke, watu waongezeke kwenye biashara zangu. Chochote nitakachokishika Yesu kilete matokeo kwa damu ya Yesu. Jitabirie. Marika rika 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 rika. Natangaza juu ya binti huyu, juu ya mama huyu, juu ya kijana huyu leo kwa damu ya mwana kondoo, juu ya baba huyu, mikono yake na tabu yake anze kuila. Kare shendere kerere sherebobos randa rikando roro shikarababa sita rikanda rikando rikanda rikanda rikanda. In the mighty name of Jesus Christ. Roshika baba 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 baba. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, taabu ya mikono yako anze kuila, taabu ya mikono yako anze kuila, taabu ya mikono yako anze kuila, taabu ya mikono yako anze kuila katika jina la Yesu Kristo. Taabu ya mikono yako anze kuila katika jina la Yesu Kristo. Taabu ya mikono yako anze kuila in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Taabu ya mikono yako uanze kuila katika jina la Yesu Kristo. Rika baba shikata ro shika baba baba baba. Taabu ya mikono yako uanze kuila, uanze kuila, uanze kuila, uanze kuila katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mfalme wa falme, asante Bwana mabwana, asante niko ambaye niko, katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, sema amina. Msikilizaji wangu, mwanafamilia wa Maombi ya Ukombozi, nichukue nafasi hii kabisa moja kwa moja kukwambia usiache kusubscribe, kushare, lakini pia kucomment. Chukua hatua hii, copy link, ipeleke kwa magrupu mbalimbali waendelee kufurahia, lakini omba maombi ya rudia moja kwa moja. Sadaka yako jiunganishe na sadaka kupitia namba hizo zilizo hapo kwenye skrini. Jiunganishe na sadaka yako ili uanze asubuhi nzuri kabisa na uwe na siku yenye baraka. Na pia nichukue nafasi kukwambia na kukaribisha katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi ambayo iko Gairo Morogoro nchini Tanzania HQ, ambapo maelfu ya watu wanakusanyika kutoka nchi mbalimbali na kukutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Mungu akubariki sana, nikutakia siku njema. Shalom, shalom, shalom.